Wengi.
Yeah.
Ecosystem iko flooded manze, mpaka watu wenye si wasanii wanadhani wanaweza kuwa wasanii, na kwa sababu the end consumer hajui nani msanii nani si msanii, ina work.
Yeah. Yeah.
So
Alafu pia shida vile tu umesema watu si wasanii, usha notice when you make things look easy, kila mtu fikiria they can do it.
Mm. Yeah.
Ushaonage?
Mm.
Niko sure umemeet wasee wengi wako, "Ah, buda, mi naeza act."
Yo, daily hata saa inaweza kuonyesha text ka nne tano zimeingia over the last 2 weeks za yo, si mkifanya shughuli ingine next niite, hata mi naweza act.
Mm.
Kuna boy wangu alikuwa anafanya casting, akaambia kuna mse aliingia kwa inbox akamwambia mi naweza act poa kuwashinda.
Yeah.
Huo boy alikuwa akangoja akifanya casting, akamwambia come.
Kuja.
Kakuja akapewa lines, si amejiaminia kijana, akaingia pale. Na unajua production lights ziwaka ni intimidating kushinda hizi.
Mm.
Yeah.
Moja imepigwa huko nje kwa kioo, ingine imewaka huko kwa mlango, zimebounsiwa, camera crew iko hapo, sound crew wako hapo, directing department wako hapo, wardrobe wako hapo, everyone stand by wanangoja action.
Action.
Ay, manigali sweat. Unasikiaga ile wanasemanga rivulets of sweat.
Yeah.
But iko like, yo, ulisema hii shit ni rahisi.
Yeah.
Do. Juu I think wasofikirianga acting ni kushika lines peke yake,
Yeah.
Yeah.
but it goes beyond kushika lines. Lazima u understand psychology ya character una play, lazima u understand environment ya the character, hata si wewe ya u character.
Yeah.
Mm.
Lazima u understand like the whole composition ya umse before ukae chini umuinterpret kivyako, kwa sababu wewe ndio hiyo vessel yenye inaenda kubring hii character to life.
Yeah.
Mm.
Mse ako like, ah, that's easy, kwa sababu yeye unajua watu wengi wanatakanga tu kuonekana kwa TV.
Mm. Mm.
Na mi huambianga msee, mi sitaki kuonekana kwa TV, but ukinilipa nitaonekana kwa TV.
Yeah.
Juu hiyo kuonekana kwa TV, I think hiyo ni ile excitement ya ndio career imeanza, you're like unafikiria everything will work out ukishaonekana kwa TV.
After.
But unaonekana kwa TV and you're like, hey, yo, isamoi work vile nilikuwa nataka iwork, mbona hii process ni pole pole hivi, mbona hii process iko. Ndio unapata msee amejaribu kuharakisha hiyo process, unapata like fuck, msee alitap out akasema this is not me, wacha niende nijaribu kitu ingine, not knowing that pia ukienda kujaribu kitu ingine itakutake time before ianze kukuwakia vile inafaa kukuwakia.
Yeah.
Unless of course kwenu kuna mado, your trust fund baby, you can try this business, ikikataa go try another one, ikikataa tell your father to fund a movie.
Yeah. 'Cause hiyo imenikumbusha kuna story beste yangu fulani alinipatia. So ni juu ya there's this mutual friend who used to be a producer like back in the days, and he was really good at it, never gave it 100%.
Mm.
Alafu like 10 years later kuna time amemeet now msee mwingine amwambia ni aje, me now I want to do this music shit 100%. Umsa akamwambia it's too late, you should have started 10 years ago, 'cause if you start now, are you ready to give it another 10 years before maybe you go where you're going?
Mm.
Umse iko, ah, zizi mi ni mkali wasota. Akamwambia z does not work that.
Haiworking hivyo.
Mm.
Yeah. So mse he never pursued it, but 'cause from day one alikuwa anaenda pale 50-50, unajua, and these things sometimes you have to give them 100%.
Mm. Yeah.
Hata si sometimes. Nimework na mabeshte wenye wana work corporate ama they are working another job, alafu wana act part time.
Yeah.
With time unapata one thing is going to inconvenient another. Ndio unapatanga every time you start a new job, you still have your two sets of grandparents, unaona? You're just in case ukiitwa set unaua mmoja. Tena siku ingine ukiitwa set, but you know that's 4 times, that's 4 funerals.
Yeah.
Mm.
Sasa itabaki umeingia kwa maanti uwaue uwaue umalize. Afu na wewe pia wewe mwenyewe utakuwa unajipatia peace, kwa sababu set utapata maybe they just need you for 3 hours, but ni 3 hours zenye hii job ingine inakudai ukuwe hapo like tuseme 9 to 5.
Yeah. 24/7.
Ukijaribu kutoka simu imelia, email nini, where you, utapata with time kuna yenye ni kama wife na mistress, kuna mwenye utaumiza over time, kuna mwenye ata feel like hey yo, kuna mali attention yako iko na si hapa, na hapo ndo una getting caught.
Yeah.
So like muambia mi nimejaribu kudo job za ofe, unasema like yo, hebu niende nijaribu mpaka mabeshte wameni offer job za ofe, naenda nakaa a week 2 weeks and you're like yo, I can't.
Na unapata hiyo job ni ukae tu kwa ofisi ufanye kazi ya 2 hours cumulatively, hiyo time ingine upige story na wase, but uko like bado roho yangu haiko at peace.
Yeah, iko hapo.
Utapata nimeenda home hiyo mwezi hauna wera, but utatulia tu, but kuna job itakam maybe a month or two after yenye itakufanya ukuwe so fulfilled, design yenye uko like ile time nilingoja ilikuwa worth it.
Yeah.
But of course unaelewa pia bills hazingojangi, hazielewangi vitu kaa hizo.
Yeah, bills hazingojagi.
So pia niko ile point yenye naelewa wase, like kuna responsibilities zinakutoa mbio design yenye you wish to have focused on this,
Yeah. Yeah. But he couldn't.
but hiyo sio path yako. Like hapo mi huionanga ni kama hiyo ikukuwa path yako ya kupursue. Juu hiyo kitu yenye ulienda kudo, maybe hiyo ndo kitu ulikuwa unafaa kuwa unadu in the first place.
Yeah. Alafu pia imenikumbusha like vile nisema sometimes we make things look easy. Like two people nafanya kazi now, Ian na Rapture, and a lot of people hezi jua, like I've seen these guys grow ikikam to podcasting. I don't even know ka huyu anajua Ian mwenyewe, because I remember the first time nilianzaga Weekend Update nasi kumaliza 1 hour nikuwa na sweat, yani nasikia kupitisha kichwa through window, 'cause hizi raiyaa tunaanza kuongea zimenyamaza, nikaa tuko radio. Niko like, buda, hii ni podcast bana, lazima ubonge.
Lazima ubonge.
Yeah.
So na unapata msee ka Rapture ni msee na like a lot of experience on radio, but radio inakuwaga unaongea kidogo
Yeah.
Unaenda intermission.
Then you cut to commercial.
nikaa tu commercial.
Yeah.
So hizo show za kwanza ilikuwaga ni struggle, yani nilikuwa nakaa chini nashindwa hawa tuko tukifanya tu 1 hour, but nilisukuma na hizi siku hizi mnabonga mpaka niko like,
Because the first episode we did 45 minutes.
yeah.
Wana alikuja.
I was there like, we nilikuwa nashangaa una jam nini?
Tuko sawa.
Nilikuwa I done 45 hours, so but vile nilikamsa kujua like the target and what is it, the amount of work that needs to be put out.
Yeah.
As in pia unajua ukiexercise your brain to something that is new, inakuanga
Yeah, with time now.
Nikaa kupiga tizi tu.
nikaa kupiga tizi. So saa hii I'm like, okay, ukisema hivi nakumbuka kitu ingine, ukisema hivi nakumbuka kitu ingine.
Oh, you're all na
Yeah.
Yeah.
So hivi nakwambia, 'cause hiyo hata example like na Rapture nimepatiana, 'cause the same thing muonaga kwa comments, so like, "Ah, hiyo kitu mi naweza do, mi ni msee mkali, niko like, these Arsenal wakali, but the first days before they got to that level where like unajua unaweza ongea ni hard, like everything takes time.
conversation ya flow. Hao ni kama fan wa ball.
Yeah.
Mbona kupea huyu msee pass? Kwa like huyu msee ana macho nyuma ya kisogo ajue kuna player na make run huku. So kama ameangalia huko na alikuwa anadai ku clear ball kwenda huko, ata clear kwenda huko, but pia
Yeah.
but utapata yeye ni ameiva kitu ingine. Na siwezi kuja niambie mama mboga, mimi naweza kata mboga vinoma vile nitajikata vidole hapo mpaka ni vile unatonga mboga yani konde, yani amekata mboga mpaka uko like hiyo ni skill huyu madhe ame practice tuseme even for 10 15 years.
Yeah. Yeah, for a long, yeah.
Juu kuna wamadhe wameuza mboga mtaa, unapata huyu madhe ndo ulikuwa unakujanga kubuy mboga kutoka kwake like 10 years ago, 15 years ago, na vile anakata hiyo mboga wewe, mimi unajua bado nikijipikia mboga muzi kata za chuo. So zikuwa bigibigi juu muona nikikata hivi nitajirarua vidole juu ngori.
Hey, oh. Yeah. Najuaga hizo, 'cause wala madha juzi kataga vizuri.
Yeah. Ni skill lazima ulearn juu kuna actor hata mimi bado like na envy vile yeye work. Juu akishika script, internalize kila kitu, let's go, tuende. Kuna maactor hufanya hii samo effortlessly, na ni kwa sababu I feel like they've been acting for a minute. Ile design yenye umse akikam ashajua, asha break down, akona method ya utumia.
Yeah.
Huyu nikisha break down hapa nijue hivi huyu anataka nini, aulize writer maswali moja mbili, aulize director kenye anataka, na yeye akicombine na expertise zake akikam set tu ni ile like yo, umse ana flow so effortless mpaka uko like what. Na appreciate the fact that nikianza mi nilitupwa depend na wase wanoma mpaka ile like unakuja uko set una marvel vile mse ana act this, but kwa scene hauwezi show vile umse ni mnoma, lazima userve character.
Yeah. Yeah.
But ikilia cut uko like wow, okay. Na kuna maactor akishasema cut ndo huyo asha switch back to his original self, anapiga story na uko vibaya sana.
Piga simu nyumbani.
Wakisema action ndo huyo ameingia amerudi. Na kuna maactor mwenye manze usimsumbue.
Yeah.
Yeah.
So like people, watu wako wired differently, na ukiona huyo msee vile ana take craft yake seriously, afu kuje kwa comments you're like, ah, hata mi niite naweza do kitu kaa hiyo. Like yo, when you accountant manze, siwezi kuja nikwambie naweza balance hizo magraph ama hizo masheet better kukushinda.
Yeah.
Juu nitakuwa na insult profession yako ama skill yenye umekuwa ukiaccumulate over the years. So like
Kusikana ni vile umebonga juu ya actors ka nini, usikie Ben Foster. Actor anaitwa Ben Foster wakiact na Will Smith Emancipation. Hakuwa anabonga na Will Smith 'cause alikuwa anasema like, "My character hates you, we have nothing to talk about in between."
Create.
Nini ilikuwa akishamaliza movie, sasa ni mabesti sasa. Lakini nini alikuwa anaona Will Smith yeye anaenda huko mpaka ati Will alikuwa anashindwa, "Msee ni aje tu?" But na understand, but hiyo ni ina come with also respect for the craft.
Yeah.
Lazima urespect craft. Ni kama the same way ni ka Concordi asiheshimu works, ile gari kishafika stage ashaenda kupiga story na wasee hajazi, hautakula at the end of the day.
Yeah.
So like ukirespect craft na kitu unadu, utaifanyia kitu yoyote. Utakuwa prepared, utakuwa ready for any opportunity. Juu mi na feel like mi niko ready for acting wise, I'm ready for any character yenye nitapresentiwa my way, kwa sababu niko ready kukuwa vulnerable na kuaccept kuplay hiyo character bila kuijudge.
Yeah.
We kwanza mtu mwingine atakuja aseme, "Ah, huyu mtu anaongeaje hivi? Mi siwezi ongea hivi." But unafaa ujue si we unafaa kuongea hivyo, it's the character that you're playing that's supposed to portray hizo vitu hivyo.
You're that playing, yes. It's not you. Yeah.
Wako, kwani msee anaongeaje? Like hapo kwanza ushaanza kusema kazi ya writer ni useless. Mi siwezi.
Yeah, kuna hiyo nini.